Mtu kiongozi yote ambaye ataingia kwa njia za haramu atafanya ya haramu tu, tukiyajua tusiyajue. Tunachotaka tujenge msingi wa kwanza. Anaweza akachaguliwa kwa misingi hii mizuri na akafanya ya haramu, lakini kwa sababu umepita njia ambazo ni sahihi, mnaweza kuwajibishana. Akishakuingia kwa njia ya haramu, la mwanzo anajijengea uzio, msimpate. Na uzio wa kwanza ni kutafuta, anatafuta nani nimweke hapa fisadi huyu, huyu nimweke hapa, huyu nimweke hapa, kwa sababu hawezi kuniambia hapo. Tumefahamiana? Kwa hivyo msingi tunaposema uchaguzi ufanyike wa haki na huru, kwa sababu ndio msingi wa kujenga nchi. Kwa sababu utapata kiongozi ambaye kwanza atakuwa na yeye mwenyewe atakuwa huru. Akija akisema jamani napambana na rushwa, kaja akasimama hapa mbele yenu, mtasema kweli huyu atapambana na rushwa. Lakini ikiwa mtu kaingia yeye mwenyewe kwa misingi ya ufisadi, akisema japo hamwezi kumwambia, lakini mtainamia chini, mtasema ah, kweli wewe upambane na ufisadi.
Kumekuwa na maneno dhidi yangu binafsi na dhidi ya serikali yangu. Rai yangu ni kwamba sisi tusijibu kwa maneno, tujibu kwa vitendo. Dhima ya kuendelea kuwa na amani katika nchi hii iko mikononi mwetu. Si vyema hata kidogo tukaanza kulumbana kwa maneno, jambo ambalo linaweza kupelekea kutetereka kwa amani tuliyokuwa nayo.
Kweli ingelikuwa unataka mawazo, hatuamini kama ungeteulia watu hao. Lakini kama hiyo haitoshi, unafanya mabadiliko katika mawaziri, unaingiza serikalini watu ambao walisimama hadharani kweupe kwamba wao wanapinga maridhiano, wao wanapinga serikali ya umoja wa kitaifa. Halafu tunyamaze? Halafu tuaminishe kwamba una nia njema. Nimefurahi jana nimesikia akasema vitendo vitajibu. Vitendo ndio hivyo. Sisi hatujasema kwa sababu ya maneno, vitendo vyako ndio hivyo. Na katika hilo nasema wala sisi tuna matatizo. Hajachelewa, anayo nafasi ya kujirekebisha akarejesha imani. Jana niliwaambia nilipokuwa Bungweni, na hapa naomba nirejee kama sasa kuchukua muda mrefu tena. Zanzibar yamepita yote yaliyopita. Na hapa kikatiba tunatakiwa tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Hii serikali ya umoja wa kitaifa maana yake kupiga kelele, hawajatufanyia hisani sisi. Kinyume chake sisi tumewafanyia hisani wao. Kwa sababu tungekuwa na uchaguzi kweli, serikali hii ingekuwa inaongozwa na rais kutoka ACT Wazalendo. Tungekuwa na mawaziri wengi kutoka ACT Wazalendo. Na baada ya yote tufanyie, sisi wengine tuko hospitali tumevunjwa vunjwa, anakuja marehemu Maalim hospitali ya Rahma. Hatumjui Mazrui yuko wapi wakati huo. Naye anachezea vipigo alipokuwepo na wenza vijana wetu takriban 40. Ananiuliza marehemu Maalim, kawatoa watu wote kwenye chumba. Jussa, tumemaliza hali hii umeiona, si uchaguzi huu. Tukiletewa barua ya kutakiwa kushiriki katika serikali, nini ushauri wako? Nikamwambia Maalim, twende katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sikujali nililofanyiwa, tumetizama picha kubwa ya nchi, tumetizama hilaki ambayo watu walikuwa wanapitia. Kamshauri mmoja tu, kaambia watu wetu najua, maana sikia, kesho utakuja kugeuziwa kibao, rudi ukawasikilize, uwatake maoni yao.
Tulikotoka hakuna ambaye hakumbuki yaliyotokea. Kwa Kulikuwa kuna sababu kwa nini tulikaa kwenye meza. Tulikaa kwenye meza kwa sababu mambo yaliyokuwa yakitokea na hususan kila wakati wa uchaguzi sio mambo ambayo Wazanzibari watapenda kuyaona yanaendelea. Kwa hivyo sisi ni binadamu. Binadamu wote, hakuna aliyekamilika. Panapotokea tatizo ni wajibu wetu kama viongozi kukaa chini, kujadili, kuona tunapata ufumbuzi wa yale ambayo tunaona ni changamoto, badala ya kukaa na kuzungumza maneno hadharani, mengine makali kabisa, mengine ni shutuma na tuhuma ambazo hazijawekewa ushahidi. Jambo hilo naliona halifai.
Ni wajibu wa huyu ambaye yeye katuaminisha ya kwamba niko tayari kwa maridhiano, tuko tayari tujenge nchi, afanye hivyo. Usiwe hufanyi na ukisema watu ukawa mkali. Kinachozaa amani katika nchi ni haki. Lakini watu wanapoona kwamba haki inapondwa hivi hivi, maana tuchukulie hili dogo tu, mimi nalichukulia hili dogo sana, kwamba swala la kufanya mkutano si swala la chama chetu, ni haki ya watu. Tumefahamiana? Mimi sihitaji kwenda kufanya mkutano Donge, lakini watu wa Donge wana haki ya kusikilizwa, wana haki ya kuamua wanataka kumsikiliza nani, wana haki ya kusikilizwa, wana haki ya kukusanyika. Sasa leo unapofanya chama hukinyimi chama. Sisi hatuna shida ya, sisi tunaamini kwamba tuna idadi kubwa ya watu wanaotuunga mkono, wakisema wasiseme, waliomo kwenye chama, walioko nje ya chama, walioko ndani ya nchi, nje ya nchi. Tuna hakika kabisa ufanywe leo uchaguzi kweli hapa, tutashinda kwa zaidi ya 70%. Wala ile hatulisemi kwa siasa tu, na wenyewe wanajua, na kama hawajui 2015 jamani, mpaka 20 hatukuwemo hata mtu mmoja serikalini. Yaani ni mechi tumewaachia uwanja, refari wao, wachezaji wao, uwanja wao, kila kitu chao, wakacheza wanavyotaka. Ulitegemea basi kama kweli hawaogopi watu, 2020 wangeingia kwenye uchaguzi kwa madaha, lakini ndio mwaka waliogopa uchaguzi, wakaua ili wakae kwenye madaraka. Kwa hivyo wenzetu wanachotafuta wao ni kukaa mbele, sio kukaa kwenye uongozi. Na mtu yoyote anayetafuta kukaa mbele, huyo ana lake, hana la watu. Kwa hivyo mimi cha kuwakumbusha ni hicho cha kwanza, kwamba jamani, sisi hatuko kwenye harakati hizi kwa sababu eti tunataka jimbo.
Mimi binafsi nimeamua ya kwamba sitosimama kujibu wala sitosimama kusema ya upande wa pili, lakini nimesimama kuendelea kuwasihi wanasiasa na wananchi kwa ujumla kwamba kila mtu linalotoka katika mdomo wake aangalie na athari zake kwa usalama wa nchi yetu, aangalie na athari zake kwa mustakabali wa nchi yetu katika swala zima la umoja, katika swala zima la mshikamano.
Kwa kwanza, ikiwa kuuawa nitakuwa kwanza, na niliwaambia na naendelea kurudia kila siku, wanaweza kuvunja mifupa ya miili yetu, hawawezi kuvunja dhamira yetu ya mapambano yetu. Kwa hivyo ujumbe wangu, na katika hayo mengine waliosema, wamejitetea sana, mengine tumeyasema jana. Mimi nawaambia moja, kelele zote mnazopiga, maana mengine wamesema tukamuulize waziri wa afya kuhusu tenda. Hatumuulizi waziri wa afya sisi. Nchi hii kuna sheria ya manunuzi.
Ya umma, Public Procurement Act, hiyo ndio inayoongoza taratibu zote serikali inapotaka bidhaa au huduma. Hayafanywi tu mambo kienyeji, ni matakwa ya sheria, na zinapokiukwa, mnakumbuka nilipokuwa Baraza la Wawakilishi. Kwa hivyo wasifikiri kwamba labda kwa sababu hatuko ndani ya baraza kwamba labda ndio sheria zinanyamaziwa. Hapana, fuateni sheria. Si hatusemi tu, na watushukuru, tunasema machache sana, tuliokuwa tunayazuia mengi sana tunayoyajua. Tunawapa nafasi wajirekebishe. Mmoja akasema kwamba anapochukuliwa mtu kutoka nje ya Zanzibar, huu utaratibu dunia nzima, unatafutwa mtu aliyokuwa na maarifa bora na uzoefu. Akatupa na mfano wa gavana wa Bank of England au benki kuu ya Uingereza. Jana makamu aliwauliza, na mimi nawauliza, mkitaka kujilinganisha jitizameni kwanza. Hebu wenyewe mnamjua gavana wa benki ya Kiingereza anapatikana vipi? Anapatikana kwa kutangaza redioni. Gavana wa benki kuu ya Uingereza, nafasi inatangazwa, watu wanaomba dunia nzima na mwenye sifa. Kisha kuna mchujo, na ni bodi ya benki kuu ndio inayoteua baada ya kupitia vigezo, sio utaratibu wenu. Na jana makamu aliwaambia, na mimi narejea, wewe unafikiri kama umeyajua wewe hivyo ulivyo, usiyajue sie?
Nimesimama hapa, sina dhamira ya kujibu hata swala moja katika yaliyozungumzwa, lakini dhamira yangu ni kueleza tu kwamba ni vyema kama vyama vya siasa tukaendeleza utaratibu wetu wa kuzungumza changamoto kwa njia ambayo sio ya kushambuliana, kwa njia ambayo ya mazungumzo, ya majadiliano, kwa sababu kama nilivyosema awali, napenda kurudia kwamba tuna wajibu kama viongozi kuangalia maslahi mapana ya nchi. Tuna wajibu kama viongozi kuangalia umoja na mshikamano wa wananchi. Kwa hivyo mimi nitapenda niendelee kusisitiza umoja, niendelee kusisitiza mshikamano, niendelee kusisitiza kwamba tuna kila sababu kama viongozi kuona umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ambayo inaunganisha watu.